Sisi kama shirika la PWC tumekuja tu kama wadau wa maendeleo na tumeambatana na timu. Tunaona kwamba hili ni janga la kidunia ambao lipo na linaendelea kutokea hapa kwetu Tanzania, na sisi tumeweza kuchangia kitu kidogo kuisaidia halmashauri yetu katika kupambana na hali hii ya maambukizo ya COVID-19, na hasa kwa jamii zetu hizi ambazo zinatuzunguka, na kwa sababu pia tunapakana na mipaka mingine ya nchi nyingine, tumeona angalau tutoe ndoo chache ambao ni 127, tulikuwa ni 130 lakini tatu zikawa zimeharibika wakati wa kusafirisha, lakini ziko 127 na sabuni chache ambazo ziko lita 5, hizi ziko 15 na 5, kwa maana kwamba tutakuwa na sabuni hiyo kwa ajili hasa ya tunavyosambaza hizi ndoo, ina maana kwamba tunagaia na sabuni angalau watu waoshe mikono. Na ningependa tu niwaambie kwamba huu ugonjwa ni ugonjwa ambao uko serious na ugonjwa ambao ni mbaya na ni nzuri kuhakikisha kwamba tunapambana nayo. Na kwa sababu tumeamua kutoa hizi ndoo, tutashirikiana na halmashauri pia kwa wiki nzima katika kutoa elimu kwa jamii juu ya hii COVID-19. Kwa hiyo tutazunguka kwa wilaya, karibu wilaya nzima kwa vijiji vichache ambavyo tutaweza kwenda kwa rasilimali ambazo tunazo.
Vifaa hivi ambavyo tumepewa leo na shirika la PWC, sabuni na hizi ndoo, mganga mkuu wa wilaya pamoja na timu yako na ile kamati, muangalie logistics nzuri za kugawanya dawa hizi pamoja na ndoo hizi ziwafikie ikibidi na wale wa pembeni, wale ambao kwenye maboma, ili wale waweze kujifunza kwamba tunachokifundisha, tunachokihamasisha ndicho hichi wakifahamu. Na ndoo hizi mimi najua hazitatosha, ili waweze kununua na wao, elimu iwafikie, na distribution au mgawanyo wa vifaa hivi uwe unaangalia wale ambao tuna maeneo yale ambao tunaona sisi ni yanahitaji ya mahitaji makubwa zaidi. La pili ambalo nipende kusisitiza, elimu. PWC kupitia mjumbe afisa kutoka PWC amesema tutashirikiana pamoja na serikali pamoja na wataalamu wa halmashauri kuweka matangazo kwenye gari linalotembea, kwa sababu mikusanyiko hairuhusiwi. Ningependa kusisitiza mganga mkuu pamoja na wataalamu wengine wa afya pamoja na wataalamu wengine wote, yule mtu ambaye anahusika, nendeni mkashirikiana na PWC kufanya matangazo hayo katika maeneo yote ili elimu hii iwafikie watu wote.
Kama mdau namba moja uliyejitoa wakati huu, kama halmashauri leo hii tumepata vifaa hivi vya mfano kabisa ambavyo hatujavipata kwa mtu mwingine yeyote. Tunaendelea pamoja na shukrani kukuomba, na kama ulivyosema mwenyewe, na hatutakuangusha, tutakuwa bega kwa bega kwa mpango huu uliouweka wa wiki nzima, wewe ukifanya yanayokupasa, nasi kufanya yanayotupasa, hususani katika swala zima la kitaalamu. Kama mkurugenzi alivyosema, timu yetu ya afya imejipanga vizuri na itakuwa na wewe bega kwa bega katika kila hatua kadri utakavyokuwa unahitaji.
Imekuwa ni chachu kwa wadau wengine kuweza kuendelea kutusaidia, lakini pia jamii ielewe kwamba ni jukumu lao kuweza kujikinga na kujilinda. Hizi sabuni zitaisha, lakini mmetoa mwanga na mwanya kwa wananchi wote kufahamu kwamba wanatakiwa kuzinunua sabuni kama hizi au zingine, lakini pia kuweza kununua vifaa kwa ajili ya kujikinga. Niwashukuru sana ninyi wadau wa PWC, lakini pia niendelee kutoa wito Kama msajili msaidizi ambao tunafanya kazi kwa pamoja na kwa karibu na idara ya maendeleo ya jamii, tuweze kuendelea kuhamasishana kama wadau wengine waweze kuja na kuendelea kutusaidia. Kama unavyoelewa, wilaya yetu ni kubwa na inahitaji sapoti ya hali ya juu. Asanteni sana.
Kama unavyofahamu, jitihada za kupambana na corona zinahitaji nguvu za pamoja, serikali pamoja na wananchi pamoja na wadau. Kwa hiyo PWC kama mdau kwa kweli tunamshukuru sana. Mheshimiwa Mkurugenzi, kupitia mazungumzo haya niwahakikishie wadau pamoja na wewe pamoja na wananchi wa Ngorongoro kwamba kamati yetu ya uelimishaji na uhamasishaji na utoaji wa huduma za kisaikolojia kwa wanajamii imejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunawafikia kila mmoja mahala alipo aweze kuelewa nini cha kufanya katika kipindi hichi ili kuweza kujiepusha na corona. Lakini wakati huo huo kamati yetu iko tayari na imeanza kutambua changamoto zinazotokana na mazingira ya sasa ya corona, ambapo sasa watoto wa shule wamefunga, wako nyumbani, lakini pia wako watu wako karantini, wako watu wako wamejiweka kwenye karantini zao za nyumbani kuhakikisha kwamba hakuna unyanyasaji, hakuna ukatili wowote ule ambao unaweza kufanyika majumbani, kwenye maeneo ya karantini, lakini pia haufanyiki kwa watoto wetu ambao wako majumbani.